Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Tumepaza sauti.
Eh bwana, tujue moja.
Time ya Heka Heka ya leo ndio hii hapa, na namna inavyoanza jua kwamba hiyo ni Heka Heka.
Na naruhusiwa kuongeza kidogo kitu,
Umeona eh?
Kwa nini Heka Heka?
Unafanyaje?
Mheshimiwa Spika.
Basi sawa. Basi tusikilize Heka Heka.
Mimi naitwa Mjumbe Cecilia. Sasa hapa kwangu asubuhi kumetokea mdada anatokea hapa kwangu, nilikuwa nasimama, anatokea babani, watu wanamshangaa, lakini alikuwa anatembea, yani kavaa kajifunga kikoi kikoi, yani kinapeperuka, yani kiasi kwamba yuko uchi kabisa wa mnyama, hajavaa chochote ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi katika kumstiri nikamuita kama mjumbe, watu wanamzomea zomea, ikabidi nimstiri, nikamwambia bwana, hebu njoo kwanza hapa kwangu.
Mm.
Nikampa dela langu akavaa. Ndio huyo kama unavyomsikia analia, yaani anaonekana kwa jinsi nilivyokuwa namuuliza, nimempa chai na maandazi amekunywa.
Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo sasa hivi nimempa maji, ameenda kuoga bafuni, nikamtena dela amevaa hapo, analia kwa jina la Yesu.
Eh.
Lakini nilivyokuwa namuhoji, anasema yeye alianza kujiuza lambo akiwa mdogo, na inavyoonekana Gea, huyu mtu alikuwa amekwenda kujiuza, kwa hiyo wamemwekea dawa za kulevya nyingi.
Eh. Eh. Ah.
Sasa hivi nimpigia simu mtendaji, mtendaji kaja hapa kampigia dokta pale Palestina.
Mm.
Kwa hiyo mtendaji Palestina, dokta amemwambia kwanza akachukua PF3. Kwa hiyo mtendaji amekwenda hapo mawasiliano, ameenda kuchukua PF3 ili tumpeleke Palestina.
Mm. Hali yake ikoje lakini?
Huyu hapa ndo anapiga kelele hapa, yani bado akili yake haijakaa vizuri kabisa.
Lakini hajaumia au?
Be?
Hajaumia.
Hajaumia, ila anasema kuna mama amemtumia sana na kijana amemtumia sana. Sasa ni hata alipokuja hiyo nguo hiyo kikoi akitamaniki.
Eh. Kilikuwa na nini? Damu au kinyesi?
Yaani sio bora, yani sio Waislamu wanaitamani.
Eh. We.
Imekaukia kama makamasi.
Eh. Alivyoelezea anaambia alikuwa wapi? Anavyoelezea anasema watu walimchukua wapi?
Anasema mara anasema Mori, mara akapelekwa Azania. Azania siko hapo Palestina, juu Azania kuna mama mmoja amempeleka hapo. Sasa kuna baba mmoja anaitwa King'ang'a akaniambia, Dasesi, hapo Azania kuna mama mmoja nasikia ana kama dangulo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na msichana anavyoelekea anasema kuna huyu mama amenikaba sana.
Mm.
Amenikaba sana, amenikaba. Sasa details zake zinakwenda zinarudi, zinakwenda zinatofautiana. Bado akili yake haijakaa sawa kwa kweli.
Mm.
Hata tulikuwa tunasemaje, kuna dada mmoja yuko hapa jirani
Mm.
ananisaidia, ananiambia hivi, Dasesi, inabidi huyu tukishampeleka Palestina akiwa vizuri tufanye uchunguzi tupate hilo dangulo lililoko hapo Azania Palestina.
Ah.
Pia kuna mama anafuga watu huko.
Ah. Unaweza ukanipa nikaongea naye, umsogezee tu simu.
Huyu dada
Mm.
ongea na huyu mchungaji, ongea na mchungaji.
Kwa jina la Yesu. Halo.
Eh, hujambo?
Ongea na mchungaji.
Halo.
Eh, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, umefanyaje tena?
Mauli, naomba nishike mkono niache kwanza.
Eh?
Yaani naomba nifungue dada. Jana nimetoka dada mmoja hivi kaniloga, yaani kachukua mimi kaniweka gogo tu, nisaidie.
Aha. Alafu tena
Ndio hivyo, mimi sielewi pale tena jana usiku palivyokuwa.
wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Manzese.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Manzese unakaa na nani?
Nakaa mwenyewe tu, sikae na mtu yoyote, nakaa mwenyewe.
Wazazi wako wako wapi?
Wapo Moshi. Mjomba wangu yuko Makongo.
Ah, anajua kama umepata matatizo?
Ajui.
Aha. Kwa hiyo.
Mtu amekufanyia na kitu gani kingine?
Halo?
Halo.
Sio kweli bwana. Mimi sijaudhani kaniroge mwenyewe.
Halo?
Anasemaje?
Anasema mjomba wake anakaa Makongo, hajui kinachoendelea. Kwa hiyo hapa anasema kwa jina la Yesu niachie.
Hebu msogezee simu kwa jina la Yesu tu.
Kwa jina la Yesu. Ananibana bila sababu.
Kwa hiyo unasali hapo?
Nisaidia, ananibana huku. Ananibana umama, yani sijui hata kuongea.
Mama gani anakubana yule alokuchukua jana?
Kanibana.
Kakubana wapi?
Ananibana, ananitesa, ananitesa.
Sehemu gani?
Ananitesa yule mama.
Sehemu gani?
Ananitesa.
Mchungaji,
Hapa tayari ameshaoga. Ameshaoga, tunamsubiri mtendaji atoke huko na PF3 twende Palestina.
Hospitali kwanza eh?
Mimi nimerogwa, yule mama ndo ananichezea yule.
Sasa anasema karogwa na wazimu.
Yule ndo ananichezea.
Sasa ndio hivyo, sijui tena. Kaa basi, kaa hapa Diana. Diana usilie, usilie Diana.
Mbona hatari?
Hatari kweli.
Nasema leo kazi unayo.
Nayo kweli. Sio ndogo. Nyamaza Diana. Nyamaza utapona. Kuwa na imani Diana, kuwa na imani. Tumesema una imani. Diana, tumesema una imani. Haya, pole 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 pole.
Halo mchungaji. Sikiliza. Sikiliza, ngoja nikwambiaje. Mimi hapa nakwambia msikiliza. Vitu hapa tunavyotakiwa kama kuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kwa nani mje basi hapa kwa mjumbe hapa kidogo wasomewe. Kwa jina la Mwenyezi Mungu na Jesus Christ.
Haya.
Basi.